Kuisifia Simba kwa namna yoyote ile kwa walichokifanya jana ni kukosea adabu mpira. Kwa sababu yani ni mechi ambayo kabla mechi haijaanza Simba kikawaida tu ukiangalia walikuwa na haki ya kuwa tayari wana goli zaidi ya 2. Kuanzia aina ya wachezaji waliokutana nao, namna timu yenyewe ilivyosafiri, ukija pia hata class, yani viwango vile, hadhi ya wale wachezaji na experience walionayo ilikuwa iko mbali mbali kabisa. Kwa hiyo Simba alichokifanya jana ni sawasawa tu na mwanafunzi ambaye katimiza wajibu wa kuja darasani na kurudi, kwa sababu ilikuwa hakuna namna kutokea maajabu ya ile timu ya Kilimanjaro Wonders kuifunga Simba katika mechi ya jana. Labda kama ingetokea wao wakaambulia kufutia machozi, lakini kulikuwa hakuna namna ambayo ile timu inaweza ikaifunga Simba. Wamezidiwa karibu kila kitu. Angalia hata namna ya magoli ambayo wanafungwa. Wachezaji wanafunga wamerelax. Mtu anapiga pass pembeni, anapita hapa hapa, anampa tu bega kidogo, mtu anaingia, anapokea pasi, anaiweka kati, watu wanafunga. Wako free kufunga. Anafunga mtu Mutale, anapewa pass ambayo mchezaji amesimama anasubiri mpira ufike, jamaa anaupitia, anakwenda anaweka kamba. Yaani ni magoli rahisi ambayo yalikuwa yanaonesha wazi kabisa ya kwamba zilikutana mbingu na ardhi uwanjani. Kwa hiyo kwa jana walichokifanya Simba walistahili kukifanya hata na zaidi, kwa sababu walikutana na timu ambayo walikuwa na kila sababu ya kuifunga.